Ni wakati mzuri wa wewe hapo kuniazima jicho lako ili liperuzi sasa hivi ng'ari ng'ari mpaka pale mwisho. Upo na binti walioka mama wa dawa yao kama kawaida. Jeuri ya Vodacom inaniambia nijiamini, nijiamini kwa sababu wananipa kile ambacho nataraji toka kwao. Mimi ni mgonjwa wao, wewe je, mgonjwa wa nani kama sio Vodacom? Kama wewe sio mgonjwa wa Vodacom, utakuwa na mashaka, utakuwa na shaka shaka. Hebu ingia ili tuende sawa, ili mambo yawe mazuri. Nakualika katika tamu ya mwambao sasa hivi. Nakumbuka hii sasa nakuletea mduara mmoja hivi amazing, lakini hapa katika angalia angalia yangu katika pita pita yangu leo nimeona nisianze na mduara, nikupe kitu kimoja kitamu kinakwenda kwa jina la kibao kata, maarufu kweli sasa hivi mjini, watu katika shughuli mbalimbali, basi lazima kibao kata pale kati kiwepo ili mambo yawe mazuri, yawe ng'ari ng'ari. Na hapa leo naenda kuangalia kibao kata Msambweni, wanasimamiwa na HK, mume halali kabisa, mchumba halali kabisa wa bibi Neinai. Mambo yao ng'ari ng'ari, naambiwa pana waka moto, utawaka muda sio mrefu, kama Juma Katunda alivyouwasha kwa Latifa, mambo yakawa pambe, yakawa mazuri kweli kweli. Basi ndivyo ambavyo nawaleta kibao kata Msambweni katika moja ya nyimbo zao, ili watu wamshie popo. Wakishaamsha popo baadaye kwenye sinia leo ninao kibao kata Msambweni. Karibu, hii ni Ng'ari Ng'ari. Vodacom inatupa jeuri ya kukiangalia sasa hivi kibao kata Msambweni. Hebu usiondoke.
Nari nari.
Kaunda chombo kakiteremsha pwani, Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani, katafuta manahodha na mabahari ya ndani, kama mvuvi wa pesa tutakutana Klausie.
Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani.
Auyo Lulu
Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani.
akatafuta manahodha na mabahari ya ndani.
Kama mvuvi wa pweza tutakutana mwakani.
Huko huko au kompenesini kwa manga kuna kinuki po uwanjani, kila pitae atwangale.
Felesini kwa manga kuna kinuki po uwanjani, kila apitaye atwanga.
Aya, penesini kwa manga kuna kinuki po uwanjani, kila pitae abofya.
Felesini kwa manga kuna kinuki po uwanjani, kila apitaye atwanga.
Kila pitae, kila pitae, huyo kila pitae, kila pitae, kila pitae, kila pitae, kila pitae, kila pitae.
Atwanga, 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 atwanga.
Okota, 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 okota wewe.
Okota maganda peleka Uganda, yamepanda bei sukuma.
Wewe ng'ari ng'ari.
Nari nari.
My name is Joanna and you're watching Nari Nari with Sakina.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Vodacom wanakupa ruksa ya kuendelea kuperuzi, kutuma SMS au kufanya chochote kupitia mtandao wako. Vodacom, mtandao namba moja kabisa unaokupa jeuri ya kujiamini, kama ambavyo inampaga jeuri hiyo Madina pamoja na Rehema wanaposhika simu zao kuperuzi na kuchati yao, sijui ndo wanawatumiaga kina nani, sioni, lakini naona wakiperuzi kwa sababu wamepewa jeuri na Vodacom, labda Doto, labda kile au yeyote yule, lakini wanapata jeuri ya kufanya mambo mazuri katika kupitia mtandao wa Vodacom katika kuperuzi na kudadis na kuweka mambo sawa ili mambo yawe ng'ari ng'ari. Jeuri inaniambia sasa hivi ya Vodacom, twenzetu kwenye sinia, na sinia langu leo ndani nimewaweka kibao kata Msambweni. Nimeongea nao mengi sana, lakini kifua mbele kabisa na kuhakikishia hii utaipenda kama ambavyo unaiamini Vodacom. Karibu tu enjoy.
Nari nari.
Wanaita barabara kabisa. Leo unashangaa nipo na timu kubwa, timu amazing wanakuambia. Niko na vijana ambao mji unatikisika sasa hivi. Ndani ya Maisha Club pale kila Jumatano wanachafuaga hali ya hewa mpaka hali ya hewa inakuwa mbaya.
Hatari hatari.
HK Ndiye anayewafanya hawa watoto wanapata kichwa. Watu yaani wewe una harusi yako, una sijui una kitchen party, sijui una mwali, una singo, basi hiki kibao kata hiki inakuwa ni hatari, habari ya mjini.
Wewe tu.
Kibao kata ambacho kinakuwa amazing, wanakwenda kwa jina la kibao Msambwanda.
Msambwanda.
Bwana we, wakikung'uta huko inakuwa hali ya hewa lazima ichafuke. Unabisha, unabisha, hebu kianzisha. Anzisha. Anzisha.
Janilo, jani la miwae, watu wote ni mashehe wabaya siye twambiwa.
Yani
Oh, ila miwae, watu wote ni mashehe.
watu wote ni mashehe wabaya sie
Ah, janilo, jani la miwae, watu wote wastara mabaya siye twambiwa.
Yani la miwae, watu wote ni mashehe wabaya sie
Ah, janilo, jani la miwae, watu wote ni mashehe wabaya siye twambiwa.
Yaani
Yani la miwae, watu wote ni mashehe wabaya sie
Ah, eti twambiwa leo watu wote ni mashehe.
wabaya sie
Ah, kwa kwaruka kwaruka kwa.
umeona eh? Unabisha bado?
Ah, kama hajaona atasikia.
Basi kama una shughuli ya mwanao, una sijui kitu gani, kama au kama mimi na shughuli ya mdogo wangu, kibao kati hiki lazima nichukue. Kinakuja mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, yanakuwa safi kabisa. Hawa wanakwenda kwa jina la kibao Msambwanda.
Msambwanda, Msambwanda hiyo.
Msambwanda nini? Ndo nini?
Ah, Msambwanda. Haya majina ya kimjini bwana. Msambwanda, Msambwanda naweza kusema ni maumbile. Nikisema maumbile sijui kama naeleweka.
Maumbile ni sehemu ya maumbile katika mwili wa mwanamke au wa mwanamume?
Unaweza ukajaliwa kuwa katika mwili. Ah, mwanaume unaupata wapi? Ukiona msambwanda lazima watu wakutilia mashaka.
Au ndio ile mwingine wanaitaga chura?
Chura.
Au msambwanda na chura tofauti?
Vinaweza vikawa sawa.
Vinaweza vikawafanana.
Lakini kila mmoja kaja kwa namna yake. Ni umo umo tu chura, yani kwa mimi kama mimi ninavyomjua chura. Chura ni naweza kusema ukamwelezea kama ndege wote. Lakini msambwanda ni kiungo fulani tu ambacho kiko katika, asante, lakini na mwili huo wale wenzetu.
Katika mwili akina dada, akina hawa wenzenu wazima, lakini jamani wote mambo yakoje?
So sisi na pia waweza
Kibao Msambwanda. Kwa hiyo nyinyi Msambwanda ndio
habari ya town.
habari ya town.
Habari ya mjini Msambwanda.
Msambwanda ndiye kiungo katika mwili wa mwanamke.
Ya, naweza kusema waweza ukaa nacho na pia kisitetemeke, afu wengine hawajajaliwa misambwanda lakini hatari.
Lakini unaweza ukawa nacho wanatetemeka.
Noma.
Kwa hiyo msambwanda haina maana mpaka liwe kubwa, hata kawaida tu. Lakini je,
Au kwa lugha fupi, unajua haya ni maneno yake HK. Yeye ndo ana maana kubwa, lakini kwa mimi kama
yule ana balaa yule ndo anawasimamia,
yule ndo nani yetu.
ndo
Kila kitu naweza kusema katika hii, yaani unapotukuta kokote lazima naye awe na taarifa nayo.
si mkono wake upo HK huyo.
Ya sadaka.
Kwa hiyo msambwanda kabuni yeye ana balaa na inaye ana kazi kweli kweli, mdogo wangu hatari.
Hivyo kila kitu yeye hatari.
Kwa hiyo kibao msambwanda sasa hivi habari ya mjini moto.
Ah, mimi sisemi.
Shughuli zenu hasa ni nini?
Shughuli zetu sisi hasa ukiwa na shughuli yako kama hivi ambavyo umeongea mara ya kwanza, tunakuja. Ukiwa labda ni harusi, hafla yoyote ile ambayo
Msiba mji.
msiba tunakujaje?
Mwezi mkapiga afu huku mnalia.
Ah, uliona wapi msambwanda uwezi ukapiga huko unalia, ni kitu cha furaha.
Msambwanda haikubaliki. Baka watu wanakodishaga wanasema kwa ajili ya kulia tu.
Msiba
Kwa hiyo labda mkapiga kigoma cha kuongezea kile.
hapana, hapana.
Unaenda kwa jina gani kaka?
Mimi naitwa Chibidayo.
Chibidayo. Wewe kazi yako ni kuimba, ndo mwimbaji.
Yeah. Kazi yangu mimi ni kuimba tu, hao wenzangu wote ni wapigaji. Mimi kazi yangu ni kuimba.
Wewe mwimbaji wao.
Ni mwimbaji wao.
Bibie
Na siko peke yangu, tuko wawili tunaoimba.
wewe na nani?
Mimi niko mimi na bwana mmoja anaitwa Jafar.
Jafari, wote nyinyi habari ya moto.
Huyo bwana angekuwepo hapa alikuwa kwanza natamani awepo. Sababu ana yale mashamsham matashtiti yale.
Atakuja siku, atakuja hata wewe unayo nimeyaona.
Ah, sio kivile yule simwezi.
Pambe yule mwezi.
Ah, yule mwenzangu anao mengi sana.
Wewe utafika mbali sana kwa sababu unamsemea na mwingine unasema yule mwenzangu, kwa hiyo utafika mbali. Unajua ukiwa hauna roho ile ya kwamba huyu mwenzangu hivi, unakuwa unafika wenzio wengine wako hivyo ndugu yangu.
Sasa kwa nini uwe na roho ya kwa nini? Kwa sababu haya maisha tu. Hapana. Sasa
Mwingine akiona yuko na kolabo na mwenzie, alafu mwenzie anasifiwa yeye, basi kazi inamshinda. Hawezi karoho hivi. Lakini wewe mpaka unasifia utafika mbali kwa sababu huna roho mbaya.
Asante, inshallah, nashukuru.
Hiyo ni kwamba huna roho mbaya.
Ni kweli kabisa. Kwanza
Jamani ushapata mke?
mke bado.
Namtangazia huyu mdogo wangu jamani. Kama wewe huko unaona huyu una Ameshawahi kuja mkubalie mume safi kabisa, kwa sababu mume ambaye hana roho mbaya anasema moyo mweupe kwamba angekuja mwenzangu hapa ingekuwa balaa.
Ah, wewe.
Ujue huyo mtu hana roho ya mashaka shaka.
Yeah. Kwa nini una roho mbaya?
Wengine hawawezi kufanya kazi na wenzao, akiona mwenzao anasifiwa tu karoho kana roho kaumimi kale, ondoa kale, Mungu anakuwekea sawa.
Ni kweli. Kwa nini?
Jamani, namtangazia huyu mtu akija, naomba akubaliwe huyu, hana sana shida. Yaani hiyo tu, mtihani wangu umefaulu, mtihani huo umefaulu, huna neno wewe, akubaliwe.
Asante. Asante, asante sana.
Ningekuwa na mdogo wangu bado yupo ningempa, lakini wamemaliza, wameisha.
Ah, kwani wewe vipi umeshamalizwa?
Mie mzee kwa mimi na wewe wapi na wapi?
Ah, mzee kitu gani? Mbona akina Mario kibao?
Mie siwezi.
Eh?
Mie utapigwa na mwenyewe, shauri yako yuko kule.
Ah, ndio maana nikauliza lakini. Sijasema na nini, nimeuliza.
Ehe, dada wewe.
Mimi najulikana kwa jina la Shilei, lakini mimi jina langu kamili naitwa Ashura.
Ashura, Shushu baby.
Mimi mwenyewe napenda kumuita Shishi.
Ah, we
Shishi baby.
Akishasikia Shishi tu anajua ni Ainuki Amina wala Duchu.
Shishi baby. Yeye asante. Shishi baby, wewe kazi yako unapiga ngoma.
Mimi kazi yangu kupiga ngoma ndogo.
Hii ni ngoma gani?
Hii ni ngoma ya msondo hii.
Msondo. Ehe, mbu punguza vile kama unavyokuwa.
Huyo Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani.
Hatari.
Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani.
Aha.
Katafuta manahodha na mabahari ya ndani.
Aha.
Kama mvuvi wa pweza tutakutana Klausi. Lulu kaunda chombo kaki Lolo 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 Lulu kaunda chombo kakiteremsha pwani.
Ah.
Katafuta manahodha na mabahari ya ndani. Kama mvuvi wa pweza tutakutana kwa walioka.
Asante sana. Do, wewe afu una mashamsham afu unaniambia huna hapo. Maana ile kidogo tu pa wewe unaunganisha. Gari gari. Ehe bibi, hicho
Kirika.
kirika iko. Kikungute kidogo kirika iko.
Uko mfenesini kwa manga kuna kinu kipo uwanjani kila pitaye atwanga leo.
Fenesini kwa manga kuna kinu kipo uwanjani kila pitaye.
Mfenesini kwa manga kuna kinu kipo uwanjani kila pitaye atwanga leo.
Fenesini kwa manga kuna kinu kipo uwanjani kila pitaye atwanga.
Ah.
Ati kila pitaye, kila pitaye, akwa kwaruka kwaruka kwa.
Atwanga. Asante. Pa. Dogo bibi, shoga yangu. Kwanza hoja niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Bubu almaarufu Duchu.
Aisha Bubu?
Almaarufu Duchu.
Duchu.
Yeah.
Bubu ni jina la babako? Asante sana.
Hatari hatarini.
Masha yokope dada. Mwanamke wanja dada. Huo ndio unaitwa mwanamke sina mume wala bwana.
Ah, unaitwa najiamini.
Msili baba. Ah, huo ni Amini. Asante. Aisha Mashauzi yuko wapi? Asante. Bibie
Naitwa kwa jina naitwa Amina.
au Queen wa eh? Naona lipstick imekolea dada. Hatari inaita. Hicho unachopiga kinaitwaje?
Vibao.
Vibao. Vyenyewe ukipiga vinahamasisha nini?
Hivi yani ni kama nilikuwa mashamsham yale.
Kutia mashamsham. Unambusti huyo. Hebu tubusti kwanza.
Unambusi.
Wadarini wadarini chakula chake ufuta.
Chakula chake ukuta,
Wadarini wadarini chakula chake ufuta.
chakula chake ukuta,
Mumeo sikumuita wala sikumtafuta.
Ah.
Huyo mumeo sikumuita wala sikumtafuta.
wala siku
Aya we simutaki simtaki mwanaume wa shirika.
wanaume washirika,
Huyo popo popo alewalewa anambia popo ana maembe pekee ana kazi kutumwagia koko alam.
maembe pekee.
Hatari, natamani mimi nipige kigoma kimoja, najiuliza kipi, ndo bado sijapata jibu. Maanake kile kinachopigwa naona bado baba yao.
Huyo ndo
Sijui unaitwaje? Mr. nani?
Mr. Ayubu huyo.
Mr. Ayubu, nitakuja kwako Mr. Ayubu. Kwa zipi changamoto unazozipata katika kazi hii wewe kama mwanamume kuimba nyimbo hizi? Maanake shuti ukiimba ujilegeze kidogo, si unajua kwa ajili ya kama mduara vile wakiimba ile, maana hata Diamond siku nimemwambia, au kina Mzee Yusuf au kina nani kina AT wakiimba utakuta kama vile kina Maq kina, yani lazima mtu afanye nakshi nakshi atie.
Ya, ni kweli.
Vipi changamoto unazozipata katika hii nakshi nakshi?
Changamoto ni nyingi, lakini ukiwa unajua kuna msanii na mwana music.
Ndio.
Ukiwa mwana music Yaani leo kikikujia chochote, ikija tukulanga, ikija baikoko, ikija bongo flavor, taarabu.
Na. Unafanya.
Mfano kama nimsemelee mtu, dadangu Isha Mashauzi ni katika wanawake ambao nawakubali sana. Kwanza hata kama ananisikia niamini kwamba namkubali.
Hadi hapa.
Yaani namkubali.
Hata yule hajaolewa yule. Naweza kukuunganisha yule.
Hajaolewa?
Yule nakupeleka bila shida.
Sidhani, lakini mimi kama dadangu.
Isha, kuna dogo hapa.
Kwa sababu unaweza ukamkuta yuko kwenye taarabu, anaweza akajaribu kidogo akapiga labda bolingo, yani hivyo, yani haisabiki.
Kuna dogo hapa. King'asi. Rumba. Hajatulia.
Unaona, kwa hiyo ni mwana music.
Ndio unatakiwa uwe msanii, mwana music.
Msanii anaweza akazama kwenye sehemu moja, labda mimi naimba bongo flavor.
Basi.
Ukiletewa reggae issue. Lakini mwana music
Au mwingine kuimba hivi nakwambia, nitaambiwa mimi shoga.
Zile ndo nakshi nakshi, zile ndo nakshi.
Kumbe ndo nakshi. Hebu nipe nakshi wakati wewe analizibua. Hii ngoma gani?
Hili ngoma kubwa inaitwa Msoto.
Hii msondo ile. Ile hata kwa wale wanaokuwa ndani wale
Ndende sana.
Wa ndani ngoma zao hizi.
wanafundiwa ile, si ndio? Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Ndio msondo. Wewe unaitwa nani?
Ndio. Inaitwa Ayubu.
Bwana Hayubu.
Ndio.
Umejifunzia wapi?
Hizi nimefunzia huu ulisi yani wa babu yangu.
Babu yako. Babu yako alikuwa anapiga
Alikuwa anatumia ngoma za mashetani.
ngoma za mashetani.
Alikuwa anatumia babu yangu anapiga.
Ngoma za mashetani zinaitwaje hizo?
Hizo kama goi.
Goi. Au ndo dogoli? Maana kuna dogoli pia najua zile. Zile dogoli ni mashetani au ni za mila?
Na zile pale, ile ni jina la ngoma, dogoli.
Ni jina la ngoma.
Ya, jina la ngoma. Kama inavyoitwa msondo na ile inaitwa dogoli.
Ah, kwa hiyo ni tofauti na hiyo ya mashetani.
Ya.
Za mashetani ndo zinakuwaje?
Tofauti. Ya, za mashetani zinakuwa huku na huku.
Usipige.
Ya.
Nafikiri unataka kupiga.
Mfano zinakuwa huku na huku.
Usije ukatuharibia shughuli. Usije ukatuharibia ng'ari ng'ari hapa.
Ndio.
Hatari.
Zinakuwa huku na huku, huku na ngozi na huku na ngozi.
Ukaja kutafuta mashetani waliolala zamani. Wakaanza hapa kiyai kwenye kamera wa kumtuliza mwenzie hamna.
Waamke.
Kwa hiyo usipige na mashetani, ila tuambie zinakuwaje eh?
Hii inakuwa inaamsha sana. Watu wakisikia ngoma kama hii watu wanapenda.
Hiyo ya mashetani. Kwa hiyo mtu yote mwenye shetani akipigiwa tu.
Akipigiwa lazima atapandishwa.
Kwa hiyo wewe unajua kupiga hiyo ya mashetani.
Sana, hata kama mtu ana majini hapo, kama anampigia na ile nyimbo anaimba, basi ile jini anakuja.
Inapigwaje? Mpijaribu kidogo japo nilikuwa sitaki. Wanapiga. Haya basi. Hatutaki ipigwe sana hiyo, ni mbaya sana. Kama ni mashetani wale vishetani vikawa mbali huko, vikipigwa ukasikia pale, alafu ikawa not ngeri ngeri.
Mambo ya ibilisi yani ndio.
Twende sasa mambo ya ibilisi tupilia mbali na hivi tumemaliza mwezi wa Ramadhani.
Kweli.
Rusha kwenye dustbin wanakwambia.
Ndio.
Haya, na wanasema kwa nini sasa inapigwa hiyo ngoma ya mashetani mahususi hasa ikipigwa ili iweje?
Ile pale kama mtu anakuwa na majini yamsumbua, anataka uganga.
Yeah.
Anataka uganga.
Uganga ule pale, hasa uganga wake ule pale anataka mtu apige ngoma kama ni siku 7 ili akabidhiwe vitu vyake.
Aha.
Yeah.
Tanga hiyo.
Tanga. Mimi mtu wa Tanga.
Kwa hiyo wewe mtu wa Tanga ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mnapigiwa hiyo siku 7 mtu mpaka anapata ndio kukabidhiwa uganga.
Anakabidhiwa kwa sababu ile jini ile pale akipandisha kuna vitu vyake anaagiza.
Anadai ya.
Pete, nguo nini, unajua anavalishwa mpaka ile siku ya mwisho.
Anavalishwa. Ndio sasa. Kwa hiyo kutoka kwenye ngoma za mashetani mpaka kwenye kibao kata, kibao msambweni.
Ndio.
Kwa hiyo yote unaweza ukachanganya. Kwa hiyo watu wakija maisha siku moja unaweza ukachanganyia lile ama wataanguka wengi.
Sana. Kwa sababu isitoshe hivyo pia imetokea katika Baikoko.
Kwenye baikoko mule mule.
Yeah, mimi napiga baikoko, mpigaji wa maya mzuri sana ambaye anitegemea.
Hebu zizindua kwanza baikoko kidogo. Kwa hiyo baikoko na kibao kata tofauti.
Ni tofauti.
Tupigie kidogo baikoko. Hiyo baikoko.
Mama ni
Kwa hiyo kibao kata hapo ukiamua kulizibua zibua ili twende.
mwanikalia mwanikalia o asimwenenu ni mwana mwenzenu mwanikalia ndende kunisema mwanikalia o asimwenenu ni mwana mwenzenu mwanikalia mwanikalia o asimwenenu ni mwana mwenzenu mwanikaliaje kumsema
Oyo. Hapo taja jina yangu hapo. Oyo. Mwakalia
waliokasi mwane yenu binti waliokasi mwana wenu
Niache babu, niache.
waliokasi mtoto wenu apatacho kapewa na manani apatacho hajapewa na jirani ubaya wenu munaomfanyia majungu yenu munayompikia dada dada huyu majungu yenu munayompikia walio majungu yenu munayompikia apatacho cha Kubwa chenu bakini nacho nyie. Twende okota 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 okota, peleka maganda amepanda bei sukuma. Asante, asante.
Hatari.
Nari nari.
Nini malengo yenu Kibao Msambwanda?
Malengo yetu mimi binafsi kama mimi na nikiwasemelea wenzangu wote, malengo yetu ni makubwa mno.
Aha.
Yaani hii ni kama kazi kwetu. Licha ya kuwaburudisha watu, kwetu hii ni kama kazi. Kwa tuna malengo makubwa na siwezi kuongelea yote kwa sababu mengine unaweza ukaongelea alafu mengine akakukutia umo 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 mchezoni.
Ndio.
Lakini kikubwa kwamba watu wafahamu tuna malengo marefu.
Mnataka kuwa mbali.
Mbali zaidi.
Na mimi namwaminia.
Yeah, tunawaza mbali.
Mambo yatakuwa mazuri.
Serious. Mpaka tupo tunafanya. Basi tuna malengo marefu sana.
Bibi hapo, super queen wangu. Changamoto gani unazipata katika kazi yako wewe mwenyewe na kipi unaweza ukajivunia au ukasema kuhusiana na wewe kufanya kazi na Kibao Msambwanda na wenzio, ushiriki unayopata kutoka kwao?
Kwa niseme nishukuru Mungu katika kikundi chetu. Hakuna changamoto yoyote tunayopata.
Wacha.
So tunasikilizana, tunaelewana. Kwanza kuchanganya sisi wenyewe bado wadogo.
Ndio.
Damu inachemka.
Hatari.
Sasa je?
Kwa hiyo tunajivunia kwa hiyo.
Mnajidai tu wenyewe.
Sana.
Safi, ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari.
Umeolewa?
Hatuna shida. Ah, sijaolewa.
Hujaolewa, una mchumba? Hatari shoga yangu. Na bidada hapo kati. Changamoto zipi unapata katika kazi yako?
Changamoto zipo kwa sababu si kila mtu anakipokea kibao kata kama hivyo unavyokipokea wewe. Wengi wao wanasema ni ngoma za kiuni, ukipiga huku yani kama vile umeshindikana, lakini ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah, ni kweli.
Hujashindikana wala nini?
Wala nini.
Kazi kama kazi nyingine.
Kazi kama kazi.
Kutoka pale unarudi nyumbani kwako, kwa familia.
Sina neno.
Una neno, unakaa na nani?
Mimi nakaa kwangu, nimeolewa.
Ah, una mume. Mume anapokeaje kazi hii?
Kaipokea kama kazi nyingine tu.
Anakusindikiza mwenyewe.
Kama kawaida, pambe tu.
Ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari, hatuna neno.
Hatari, anakupeleka kwenye kope.
Hatuna neno.
Hebu pandisha na kushusha leo kwenye ng'ari ng'ari wewe. Pandisha na kushusha tabia gani utaipandisha na kushusha? Unapandisha na kushusha tabia gani?
Namtupa kwenye dustbin.
Nani huyo mwenye tabia ipi? Tabia
Watu wote wenye tabia kama hizo mimi sizipenda.
Bibie?
Changamoto ni nyingi ambazo unakutana nazo katika kazi yangu. Kuna wengine wanaamini kibao kata ni uhuni. Lakini kutokana mimi ndo kazi yangu na ndo kitu ambacho kinanipa riziki, mimi siamini kama uhuni. Kwa sababu kitu ambacho tunakifanya pale sio uhuni, tunaimba tu nyimbo za kawaida.
Na unajitambua mwenyewe.
Na najitambua mwenyewe, ninajielewa. Changamoto ni nyingi kwa kweli.
Okay. Haya, malizia, unawaambiaje mashabiki zenu?
Mimi ninachopenda kuwaambia mashabiki zetu, wao wanahudhuria kila pale ambapo sisi tunashughulika.
Na wapokee kazi zenu.
Na wapokee pia kazi zetu, kwa sababu kama ni uhuni, sio mimi mpigaji, ni wewe mwenyewe. Kila mtu ana mazingira yake alipotokea. Huko alipotokea ndo anajua, lakini mimi pale sijamuelimisha mtu uhuni, nafanya kazi yangu.
Ndio. Na vipi, mna rekodi labda nyimbo zenu?
Bado hatujaanza kurekodi, lakini Ya, tunao mpango.
Ila mna mpango huo? Mna mpango kutengeneza album sasa?
Wa kutengeneza hizo albamu.
Watu wapate maharusi manini.
Watu wapate, kwa sababu katika upande wa kuzitengeneza inabidi sasa tuzichambue chambue, kwa sababu tena unajua tunapokuwa tunafanya kwenye sehemu ya mwaliko wowote ile ni tofauti na vile ambavyo tutakwenda kuirekodi, kwa sababu unapokuwa unarekodi lazima kuna baadhi ya vitu vitoe.
Utavitoa. Mimi nawashukuru sana, nawapa hongera sana, kazi nzuri, jipigeni makofi.
Asante.
Kila la heri, najua mkaze buti sana.
Umerudi umelewa kinabo, ai ai, na lifti ukapewa kinabo, ai ai ai, mimi bado sijaelewa kinabo, ai ai, michezo nayochezewa kinabo, siku zote unaniacha unatoka unatoka na shosti zako, ai, unafikiri nitafanya nini nikimpata zaidi yako? Tusitakane ubaya dada, nami naweza pata kimada, unifungie ndani, labda ukitoka na mimi nasoma rararararada. Oya kinabo, ah, kinabo nani kinabo, oya kinabo, mama kinabo, wewe kinabo, oya kinabo, ah, kinabo nani kinabo, oya kinabo, mama kinabo, wewe kinabo, Cheki umerudi saa ngapi? Vipi kama nami ningetoka hivi, kwani nakula na ngapi? Nenda zako pita kule haraka, we Kinabo tena sikucheke japo kwako sifurukuti haraka, nenda zako siku zote unaniacha unaondoka, unatoka na shoti zako. Unafikiri nitafanya nini nikimpata zaidi yako? Tusitakane ubaya dada, nami naweza pata kimada unifungie ndani, labda ukitoka na mimi nasoma rararararada. Oya Kinabo, Kinabo nani Kinabo, oya Kinabo mama Kinabo, wewe Kinabo, nasema ndo maana namuwaza usiku na mchana, ndo maana namuwaza usiku na mchana, ndo maana namuwaza usiku na mchana, huyo walioka namuwaza usiku. Okota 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 wewe okota maganda peleka Uganda yamepanda bei. Wewe umerudi umelewa Kinabogogo, nalipi ukapewa Kinabogogo. Aya, okota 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 wewe okota maganda peleka Uganda yamepanda bei. Asante.
Nari nari.